Nisikilize sasa hapa. Ukiwa katika hasira, chuki, uchungu, una operate kwenye low frequency, upo kwenye bonde la chini kabisa kiasi kwamba mtandao haukamati. Tunaanza kuelewana sasa? Hiyo sayansi imeprove kabisa ndivyo tulivyo. Ukishajikuta tu kwamba kuna kitu kimekuudhi, kuna mtu amekutibua na ukatibuka ukawa na hasira, kuna mtu ambaye amekuudhi kanisani, ukifika tu ukimwona kuna kitu hapa rohoni kinaanza, una operate kwenye low frequency, uko chini kule bondeni. Kwa hiyo hata kama Roho wa Mungu akuletee taarifa huwezi kupokea, maana mtandao haukamati. Unaweza ukasikia tu ukiongea na Roho Mtakatifu, unasikia tu neno habari yako, utasikia hako. Hapo katikati imefanya nini? Imekata. Mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kusamehe, wa kupotezea, yani unakwazwa na mzee wa kanisa kabisa, mpaka ukimwona kwenye matangazo unasema, ni huyu. Kama umefikia level yule mzee wa kanisa ukamtazama ukasema kweli alinikwaza, lakini na yeye ni binadamu, yeye ana ya kwake na mimi na ya kwangu. Kristo amenisamehe ya kwangu, hajanichukulia akanilipa sasa na makosa yangu yote. Alivyonitendea neema mimi, na mimi namtendea neema mzee wa kanisa. Imeisha. Ukishaanza kupotezea hiyo pap, unaanza kupandisha frequency. Kwa vile shetani anajua kanuni ya frequency za kiroho, ndio maana anatuletea makwazo. Na kama kuna kwazo gumu ni kwa wanandoa. Unakwazwa na mtu ambaye mko naye chumba kimoja. Yaani unamuona kabisa huyo hapo, huyo. Yaani akiingia, yaani ile tu hapo, uko kwenye low frequency. Mungu atusaidie sana.